Kucheza mechi ya mwisho tunahitaji goli hili moja, sawa eh? Mwisho wa siku tukatoa sare, mwisho wa siku tukatolewa. Wakatupigia kelele sana, wakasema Yanga alikuwa anatafuta goli moja tu afuzu robo fainali na kuvunja rekodi ya kukamata nafasi kwenye ubora, nafasi ya 4. Wakasema ilikuwa ligi ya mabingwa, ligi ya mabingwa, twende tukavunja.
Eh bwana.
Walivyoona tumetoa sare, wakaambia kuelekea mechi ya ligi kuu kwa Yanga hii ambayo imetoa sare, imeshinda goli moja, limewashinda, tunaenda tunajipigia. Tarehe 25 mwenyewe shahidi, wamekula ngapi kwa Mkapa mpaka akatusa.
Tulia kwanza, tulia brother. Brother nakwambiaje?
Historia
Endapo Yanga mimi huyu leo akanifunga mimi leo huyu akanifunga. Mimi aniveshe jezi ya Yanga.
Akuvishe jezi.
Aniveshe jezi ya Yanga huyu na amia Yanga na kwenda kufanya usafi jengo lao la Jangwani lile chafu lile. Ndani ya mwezi mmoja anafanya usafi pale. Mwezi mmoja anafanya usafi kufagia fagia ndani kufua nguo.
Kaka kwanza jezi.
Ukumbuke ana Mzize.
Ana nani?
Wana Pacome.
Tumeshamuua yule Tenga yule. Baba tumemtenge rua yule.
Wana Pacome.
Mimi ndo mganga wa Mbagala wewe, nimekuja hapa Imai hii.
si mechi tushaiangalia mapema.
Leo anakufa huyu.
Tumechungulia imekuwa ngapi?
Mechi tushaiangalia. Kipindi cha kwanza anakula chuma moja, kipindi cha pili dakika 80 tunampiga mwishoni. Chuma goli 2-0.
Bwana sikiliza. Huyu anasema nimpe jezi.
Mechi inakwenda kuisha.
Unaona mavazi nilovaa mimi?
Ulale.
Ukinisaula kwanza maoni yangu mimi sinunuliagi Tanzania. Mavazi yangu yote sinunuliagi Tanzania. Haya yanatoka Uswizi. Maoni wewe Uswizi. Kwa hiyo mavazi yangu mimi ukiyasaula, ukienda kuuza dukani, tena unaenda kuuza kwenye yale maduka ya gold, ukosi milioni 200.
Wewe una hela kwenda utije wewe? Ai ai ai.
Sasa mimi akinifunga hawa wameondoka na ngao ya jamii hawa. Wameondoka na ngao ya jamii.
Ndio.
Eh bwana, na hapa naomba serikali siingilie kati. Wale
Unatembea
zote
Van Dijk
si anaitwa Mohamed Salah. Unamjua Mohamed Salah wewe? Wewe unamjua Mohamed Hussein anaitwa Mohamed Salah. Sasa yule Mohamed Salah anakuambia leo anatoka namba 3 yake, anaenda kucheza na namba 11 kule.
mtoto yule.
Sasa piga mahesabu, ni jitu lenye hasira hilo. Sasa piga mahesabu anakwenda kupata adhabu ya
Brother,
Huyo mtu anayemzungumzia Mohamed Hussein wakati yuko
kiasi gani? Nimekwambia Mohamed Salah.
ukiona mtu
Simba alikuwa anaitwa Zimbwe. Zimbwe Junior. Sasa hivi anakwenda kuitwa Zimbwi.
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 Ala.
Zimbwi. Sijui umenielewa.
Baada kumkosa.
Ina maana gani?
tumkosa na sisi tumtaki bwana.
Hakuna kitu, mpira umekwisha.
Baada kumkosa.
Bro, Simba tuna akili.
Wewe ukiona mchezaji anatoka
Bwana, kwenye matamasha
Wachezaji wenye vipaji tunakaa nao
tuna mahitaji
naambia
bro.
naye.
mchezaji gani wa kwao wakati anatambulishwa nani alicelebrate kama Mohamed Salah?
Huyo hawezi kuongea pointi ya maana hata
Nani alicelebrate? Wewe unafikiri kule kucelebrate maana hajasoma, hajui maana kucelebrate, kusherekea. Hajasoma, anaambia someni anakimbia mvua. Hajasoma. Anashindwa kujua maana celebrate.
Anablade sawa.
Nani wewe hujasoma hujui maana kucelebrate. Maana haya unajua maana Ezekiel?
Wewe. Yeah?
Unajua maana Ezekiel?
Mimi sijui, wewe unajua.
Maana Ezekiel dawa. Sasa ngoja nikampe dawa leo.
dawa gani hiyo? Dawa gani?
Hajasoma huyu.
Dawa gani hiyo?
Unamwona huyu nyoka? Huyu nyoka nimemtoa Uswizi na mwenyewe.
Ndio Uswizi.
Majani majani.
Anagonga mpigo mmoja unakufa na kufariki.
Huyu yupo pale anaunga
Huyu ndio nyoka majani majani.
Unamwona huyu?
1,000, huyu yupo
Huyu ndio nyoka majani majani.
Unamwona? Sasa ngoja bwana, kwanza mimi ngoja.
Ndio hawa.
Unajua tarehe 20 ngapi ile mechi ya tarehe 25 alikimbiaga? Ndio maana jana kaandika alisepa. Ngoja niwachungulie wanakuja ama hawaji. Wanakuja wanamalizia juisi, namuona Kapombe anakunywa juisi. Na Mohamed yule Selemani we Sele yule anakunguta mpaka anachupa kabisa. Yaani anabeba mpaka na ukoko wa juisi. Wote wanakuja
Kwa hiyo hapo sasa unataja kikosi hichi. Waona.
Wanakuja na hata Lucy mwenyewe namuona anakuja. Anakuja Lucy anakuja. Alafu ngoja niulize kwa babu ngapi leo?
Muulize babu anasemaje?
Babu ngapi huko? Tano, tano, tano. Tano. Kwa leo babu au kalambia tano. Baba leo ni mwendo wa kucelebrate tu kaka. Mwendo wa kusherekea. Nataka nikiwa naenda kule wapi kule?
Wewe hauna kikosi cha kusherehekea wewe.
Angola. Hii ngao unaondoka nao mpaka Angola.
Wao wanasema wana ubaya ubora part 2 ndio inaanza leo.
Ubaya ubwete aka mazombi.
Wewe mpige nani, apige nani apige nani?
Wao kuona lingia na mazombi juzi hapa. Hawa wanajiita
yeye
Sisi tunapiga
wana sasa
anamuulizia babu yake sasa hivi.
ukimya leo.
hivi wanaitwa mazombi man.
Sasa hapa ili twende sawa, aongee mmoja mmoja twende sawa wote.
Hawatufungi hawa. Huyu anaongea sana.
Sasa wanasema wamesemaje kwanza? Wana ubaya.
Ubora part 2.
Ubaya ushakufa. Ule ubaya ubwete aka mazombi man. Wao kusikia juzi wanajiita mazombi. Wewe binadamu unajipaka matope kama mtu uliokufa. Angalia mtoto Zuchu alivyowafunika hapa. Kaingia msafi.
Kaingia na boga.
Katoka hana hata kokolo.
Kaingia na boga.
Yule Mbosso yule Mbosso kuna ule uingiaji wake amekopi na kupesti. Kaangalia picha moja inaitwa Mad Max Fury Road. Unalijua ile picha la Mad Max Fury Road?
Umemaliza?
Lakini si ubunifu pale.
Muulize amemaliza?
Ubunifu toke wapi? Ameiga, amekopi na kupesti.
Sasa
Ile picha inaitwa Mad Max Fury Road.
ngoja nikwambie.
Kwa yule akakopi na kupesti.
Yaani Zuchu mmoja na sasa na kina Mbosso 100.
Kaka kutulia, usiongee sana. Kaka kutulia. Brother. Show zile. Ona Zuchu alivyoingia. Kwanza kaingia na boga ndani. Uwanjani maboga lile. Sawa eh? Alafu kapiga show zake pale ili amfunike nani? Mbosso. Ameshindwa, muda wote anabadilisha badilisha nguo. Muda kwanza amejikojolea yule, anabadilisha nguo muda wa masaa 24. Hii nguo hii atoke hapa, nguo hii mara hii amejikojolea.
Lakini sasa si ubunifu.
So ubunifu gani ule? Yaani pale mtu amejikojolea anabadilisha nguo zingine. Umeona? Ndio maana nakwambiaje? Ndio maana nakwambiaje? Hawa tu wahesabie leo kipigo chao kiko pale pale, pale pale. Easy.
Siko pale pale.
Pale pale easy.
Shukrani sana.
Toka njoo niambie bwana. Anataka kichwa. Ndio tunampelekea leo, ndio kilele leo tutapeleka kichwa.
Huyu anayetaka kichwa ni nani?
Upande wa pili baba. Upande wa pili huko.
Wajui.
Mimi siwajui.
Wajui.
Siwajui.
Wale vyura
Wa kwenye maji.
Wa kwenye maji.
Wanataka vichwa wale.
Kule mwishoni kule kwenye mjengo wao kuna manyasi manyasi mengi, wajui vyura. Wanalia korr wajui.
Mimi naona hizi karanga, miogo pamoja na nazi mbona ni ndogo sana kuwapa vichwa wote hao.
Hivi vinatosha babu. Vinatosha. Kwa mlengwa. Hivi ni hatari bro. Vinaua.
Wewe mtani anataka nini mtani?
Anataka kichwa mtani, anataka nini mtani?
Alafu na nyewe waandishi wa habari, mbona mnashindwa
Anataka kichwa mtani, anataka
Nini mtani?
kuwauliza? Hizi nazi wanazokula wana hela kula ubwabwa.
Hela kula.
Kama wana hela kula ubwabwa, mimi nawapa ofa nende nikawanunulie.
Ona hapo pa shilingi ngapi?
Mimi hapa nataka nikawanunulie chakula cha 20,000 na hela hii hapa, maana hizi njaa hizi.
20,000
Hii njaa hii ujue.
Njaa.
Sikiliza.
20,000 ninayo hii hapa.
Yeye hana hela.
Tena sio 20,000.
Huyu
Nina 30,000.
Mimi nimekula. Nikitoka kwenye interview naenda
Basi weka
Unajua njaa mbaya sana.
kama kweli anaweka hela, weka kwenye mkebe nimuone.
Hivi kweli kabisa. Ngoja.
Yeka ikawazi hela kaka shilingi 30,000.
Umesikia? Kama mzee Utopolo anaweka hela huko, mimi nakuwa gwanda.
Hivi kweli na akili yako timamu, wewe ule nazi na mama.
Oa, mzee Utopolo, wanataka athibitishe kwamba dondosha hela kwenye nazi hapa.
Na dondoshaje au mtu nikanunulia chakula kule? Ah, wana hela. Alafu huyu ndugu yangu wa faida sana, angekuja kunilalamikia hata mimi. Huyu kwenye timu ya taifa tulikuwa pamoja sana huyu. Sasa kama hana hela kula, angenipata rais wa heke wote Tanzania mwenzako, sina hela ninunulie chakula. Mimi ningemnunulia huyu.
Ngoja kwanza, ngoja.
Njaa kali huyu.
Huyu amesema sisi tuna njaa. Amesema anatoa shilingi ngapi?
Anatoa shilingi 30 hapa.
Kama kweli huyu ana njaa, sisi tuna njaa, atutolee hela pale, aweke pale.
Hii hapa. Twende. Mimi naenda kununulia pilau.
Aweke hela pale. Sawa, mimi nina njaa. Hakuna mtu asiyekuwa na njaa. Kila mmoja ana njaa. Kila mmoja ana njaa. Kuna mtu asiyekuwa na njaa?
Pale nikawanunulie chakula 30,000 mnakula kwa kusaza.
Brother, leo Yanga leo.
Twende. Wewe ndugu yangu kweli yale mamiogo mabichi bora hata ingekuwa imepikwa.
Leo Yanga. Utopolo na kuahidi na mahidi yangu.
Sasa wanatafuna.
Njaa hizi njaa, njaa mbaya.
Brother. Na mahidi yangu.
Wewe sasa na wewe sasa una thamani yako milioni 100. Na wao mamoja ya miogo.
Wamefanyaje?
Tumekuja na miogo baba.
Wamekuja na miogo. Kwa wamekuwa nguruwe mpaka wanakula miogo sasa, wamekuwa nguruwe sasa.
Unataka kichwa wewe? Wewe unataka kichwa. Haya maandalizi ya kichwa.
Unajua hawa kwanza hata chai yenyewe hawajanywa. Hawa hata chai sidhani kama wamekunywa.
Nani?
Wameshindia tangia asubuhi miogo na nazi.
Baba.
Sasa mimi tukitoka hapa nene nikakununulie pilau.
Nimekula supu ya thamani 20,000 leo asubuhi.
Supu.
Supu na maandazi mawili.
Ya thamani shilingi 20,000.
Supu tu imetosha kwangu. Sawa, nimekula supu ya thamani 20,000. Kwenye bakuli nimejaa na nimemaliza. Sasa huyu ndio mwenye njaa, ana hela anataka kutoa na hatoi. Unajua huyu ndio mwenye njaa.
Sasa na wewe mwandishi wa habari unataka kumuuliza hiyo supu, kuna supu aina nyingi, hata supu ya maharage
Yeye kazungumza supu ya samaki.
So samaki atoke wapi baba? Kwanza muulize na kokaa kwanza, kuna supu ya samaki.
Nisikilize iko nisikilize, tulia nani tulia.
Huu muongo huyu. Ana kikangulile huu muongo huyu.
Mzee wa Utopolo tulia.
Wewe ujala wewe.
Mzee wa Utopolo hebu tulia basi.
Sasa mimi ngoja, mimi nimefanya fair play.
Tulia kwanza. Tulia kwanza.
Unajua mechi ya leo tunaenda kwa kanda nyingi. Sasa asipokula wakashiba, huyu ni ndugu yangu, unajua nisije nikamkuta kafa na kufariki huyu. Ndio maana nataka nikamnunulie pilau ashibe pale, ili hata kapa anavodondoka dondoka kama gunia la mpunga.
Ape nani?
Sasa wewe adondoke na njaa. Wewe unafikiri kinakwenda kutokea nini?
Ngoja kwanza, njoo ngoja kwanza Utopolo. Tumeona kikosi chenu kilivyo na tumeona kwenye ufunguzi wa Yanga Day na Simba tumeona kikosi kwenye uzinduzi wa Simba Day. Kikosi hiki ambacho tunakabiliana siku ya leo hakikutishi.
Yaani katika watu ambao wanitishi bota hata 2024 25 cha msimu hii walivyocheza na Gor Mahia wamewapa pesa kwenye mpesa. Baba walikuwa nani kule, walikuwa wapi? Walikuwa Misri. Wamepopolewa popolewa sana kule.
Na nani?
Lakini ilikuwa siri yao.
Nani alitufunga?
Mechi ya kwanza wamekula 7-2, mechi ya pili 4-2, mechi ya tatu 3-4, mechi ya tano sare.
Nani alitufunga? Katufunga nani? Katufunga.
Kwa hiyo hawa wakiwa kule Misri wamepopolewa popolewa sana.
Katufunga nani? Mbona mechi hatujaona?
Mimi katika pre-season nimecheza michezo hii, nimecheza na Rhino Sport, Nimeshinda 4, nikaondoka na kombe la Golden Leaf Rwanda.
Hawajavujisha mechi za kutufunga, mbona hawajavujisha?
Nimekuja kucheza hapa mechi ya kirafiki kwenye Yanga Day, nimeshinda goli moja. Sasa ile goli moja, jirani, ngoja, jirani unapomwalika usimtie kwezi nyingi.
Wao wanadai kwamba kwenye siki yao wameshinda goli 2, wameshinda goli 1. Kwa kikosi chao ni bora zaidi.
Nawatolea mfano 2024 25 nitakuwa niende nilikuwa Benjamin Mkapa. Tunakwenda.